Kwamba tusimwekee Mungu mipaka, kwamba yeye anatenda, tusimwekee mipaka. Ila uchumi wangu umekuwa ni shida. Watoto wangu wanakula nini jamani? Maisha magumu. Bwana Mungu, mimi sikuwekei mpaka, kila kitu kwako nafanya. Ila we Mungu umesema kwamba unajibu kwa wakati wako. Lini sasa utajibu? Ila wewe Mungu umesema kwamba wewe Mungu ni mwaminifu kwa kila mtu. Kwangu lini sasa utanikumbuka? Mungu wewe, maana kanisani kila siku naenda nasali naomba, kila kitu kwangu kimekuwa mifupa jamani, mifupa. Kila kitu ni mifupa. Uchumi mifupa, maisha yenyewe magumu ni mifupa. Jamani mimi natamani ngoja tu nife tu.
Jamani, naumwa huu sasa ni mwaka wa 3. Yaani mgongo unauma, moyo unauma, kila sehemu panauma. Sina hata nafuu jamani. Ni magonjwa gani haya yasiyopona? Nimeenda mimi kwa waganga, nimeenda makanisa, kila kanisa nimeingia, lakini siponi. Nimenywesha sijui ndio maji ya upako, sijui ndio keki za upako hizo. Mara yani sijui au kwa sababu Mungu pia hapendi michanganyo changanyo. Lakini ni nini? Lakini pia neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa mimi mbona siponi jamani? Miaka inaenda inarudi, ugonjwa huu hauponi jamani. Ni nini huu ugonjwa? Mbona umeshakuwa mifupa? Yaani hii ni mifupa iliyokauka, tena imekauka sana.
E Mwenyezi Mungu nisaidie. Nimemaliza chuo, natafuta kazi sijapata, ajira ngumu.
Iya.
E Mwenyezi Mungu nisaidie mimi. Ajira imekuwa mifupa mifupa migumu sana. Jamani Mwenyezi Mungu nisaidie mimi. Ajira ngumu, na chuo nimemaliza na miaka 15 sasa nipo nyumbani. E Mwenyezi Mungu mimi mifupa hii imenielemea mimi. Ajira imekuwa mifupa. Nisaidie Mungu wangu mimi. Mifupa hii jamani, vyeti vimekuwa mifupa. E Mwenyezi Mungu nisaidie mimi.
Hii alamu inaniamsha sasa hivi bana. Sijui niombe, sijui nisiombe. Ila ngoja niendelee kulala kidogo, nitaamka raundi ya pili. Oh, jamani, mbona ndo naona meseji ya kiongozi sasa hivi kwamba hongera kwa maombi, ndo naamka. Nilichelewa wapi? Maombi kwangu yamekuwa kama mifupa. Jana nilisema nitaamka, sijaamka. Leo nimesema nitaamka, sasa hivi naona meseji ya kiongozi, hongera kwa maombi. Nitajitahidi kwa kweli, lakini maombi kwangu mbona ni kama mifupa.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. Mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Baba, wewe wajua huu mfupa wa ajira zilivyo ngumu ulimwenguni, utapata uhai huu mfupa Baba huu? Ewe Baba wajua. Haya, nikiangalia huu mfupa wa magonjwa, huyu dada alivyopigika Baba,
Mwanadamu,
Kaumwa miaka yote Baba, haponi huyu baba huyu. Huu mfupa utapata kupona huu?
Mwanadamu, utavuna matunda ya maneno yako.
Nikiangalia huu mfupa wa uchumi Baba, na mafuta yalivyopanda Baba, Sijui kama mfupa utapata uhai huu. Uchumi sijui Baba, wewe wajua Baba. Baba, nikiangalia huu mfupa usioomba huu, Akilala kachoka, akiamka kachoka Baba huyu. Sijui kama atapata uhai Baba.
Toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enye mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana.
Haleluya. Asante Bwana Yesu kwa kunipa mafunuo haya. Na sasa Roho wake amenipaka mafuta niwahubirie nyie mifupa iliyochoka. Mungu anawajua. Mungu amewaamini katika hizo changamoto unazopitia. Kupo kuinuka tena, kupo kushinda tena. Simama e mfupa, simama e mwanadamu, upate uhai kwa jina la Yesu. Vita unayopigana unatakiwa uishinde, watoto wako wasipigane. Unatakiwa uishinde, uzao wako usipigane, ukapate uhai kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. E Mungu, mbona hawana nguvu?
Wapulizie pumzi ya uhai, amuru upepo kutoka pande zote.
Ninaamuru pepo za kaskazini, kusini, mashariki zikawape pumzi yenye nguvu, mkasimame katika uso wa dunia, mkawe kielelezo, mkashinde kila kitu, mkawe na nguvu katika jina la Yesu. Nyinyi ni washindi. Haleluya.